Kwa wa kiume na wa kike. Ukate sasa, ukate sasa ukatili kwa watoto wetu, kwa wa kiume na wa kike. Watoto Tanzania.
Nayo ili tufike mahali ambapo katika mkoa wetu wa Iringa na Tanzania kwa ujumla tumetokomeza kabisa ukatili wa kijinsia. Tunaelekea uchumi wa kati. Tanzania ya viwanda. Ni mambo ya aibu sana kwamba mtu anampiga mwenzake, anaingilia bila ridhaa yake, tunasumangamana bila kula sababu za msingi. Sasa sisi kama serikali sasa hivi tupo na tuko macho kweli kweli. Mimi rai yangu kwenu wanajamii, tunapata changamoto kidogo katika utoaji wa taarifa na utoaji wa ushahidi. Matukio mengi ya ukatili wa kijinsia hususan dhidi ya watoto yanafanywa na mtu ambaye yuko ndani ya karibu ya familia, si ndio? Kwa hiyo mimi niwaombe tusiyamalize haya mambo ndani ya familia. Na jamii, mkiona kwamba kuna tukio limefanyika, ndugu wale wanataka kumalizana na haki ya mtoto ama mama yule inaelekea kuminywa, na nyinyi mna wajibu kupitia hizi kamati zetu. Sawa sawa, tuhakikishe kwamba tunachukua hatua. Matukio kama haya yanaleta madhara makubwa sana, yanawaathiri sana wale waathirika kisaikolojia, hata watoto. Ni vizuri na sisi kama wazazi na walezi kuwafuatilia maendeleo ya watoto. Kama mtoto amekataa kwenda shule, unamwona anakimbia kimbia, msianze kumwadhibu, hebu kaa naye mumuulize tatizo ni nini. Kuna mambo mengine ambayo yanapitia ndani ya
Magufuli